I want to say, Deputy President, sisi hasa sisi viongozi kutoka Mlima Kenya ambao tumesimama na ukweli, ukweli wa kusema that we made a commitment to work with President Uhuru Kenyatta for 10 years and thereafter to work with you as president, as the fifth president of Kenya for another 10 years. We made that commitment knowingly, not under duress, and we made a commitment to Your Excellency because none other than President Uhuru Kenyatta committed before God and before man that he will not only transform Kenya, but he will also transform the manner in which we transact our politics. He committed through Jubilee that we would form a formidable political movement in this country that would transcend our ethnic divisions and end the politics of ethnic balkanization. Today, Your Excellency, we hear some amongst us insult us, ridicule us, as Mheshimiwa Rigathi was saying, and tell us, Your Excellency, that we now must rebalkanize ourselves back to ethnic political parties. We want to tell you, Your Excellency, please tell President Uhuru Kenyatta we are still firmly behind you and behind him in transforming the manner in which we transact our politics in this country. Ati tukitaka kubadili siasa zetu, lazima tutoke kwa ile siasa ya vyama vya ukabila, tuingie Jubilee yenye Uhuru na Ruto walituonyesha, na pia wameleta handshake ambayo ilikuwa iunganishe watu, tuache kufanya siasa zetu kwa misingi ya ukabila. Today, Your Excellency, I want to tell you, I refuse as a young leader in this country to be taken back to the politics of ethnic balkanization. Kuna wale watatuambia hatuheshimu Rais Uhuru Kenyatta because they want to put words in the mouth of President Uhuru Kenyatta. Wanatuambia BBI itakuja ibadili katiba, and President Uhuru Kenyatta, Your Excellency, for your information, because you were not in Sagana, alituambia Sagana yeye hajaongea na mtu mwingine mambo ya vyeo beyond 2022 wakati yeye atatoka kwa kiti cha urais. Nataka kukubaliana na rafiki yangu Moses Kuria sababu nimesikia iko mahali alikuwa.
I am the only person in this room, and probably yourself, in fact yourself, Your Excellency, who have voted for Uhuru Kenyatta 4 times. 2002, 2013, 2017, season 1 and season 2, 4 times. Nyinyi wengine mlikuwa saa ile namwambia Uhuru anafaa, mlikuwa mnaniambia nimepotea. Baadaye mkakuja kusema anafaa. When I hear people telling me and yourself that we need to be taught how to support Uhuru Kenyatta and how to respect him, people who have never voted for Uhuru Kenyatta, people who have been abusing him, wanataka tukufundisha sisi vile tutaunga Rais Kenyatta mkono. Sio ni maneno ya ajabu? And we are going to support Uhuru Kenyatta to the last day after his retirement. Even after his retirement, ataendelea kupata heshima yake na ile support inatakikana. And I want to say this, Your Excellency. Wale ambaye wanataka kufundisha sisi mambo ya kuunga Rais Kenyatta mkono na kusupport yeye, kama kunaweza kufunguliwa shule that deals with on how to support and respect Uhuru Kenyatta, I'm sure the deputy president will be the principal of that school. And the deputy principal of that school will be none other than Rigathi Gachagua. Hao wengine akina Murkomen, Ichung'wah, nani, hao watakuwa lecturers. Then these fellows who came the other day to Jubilee, and they are trying to tell us how to respect Uhuru Kenyatta and how to support him. Yet we have supported him all our lives. We prepared even kukosana na watu ya familia to support him. Na wewe umekuja juzi, hujapigia Uhuru Kenyatta kura, hujaunga yeye mkono, umekuwa ukitukana yeye. We wale umekuta walikuwa naunga yeye mkono, unataka ati kuwasomea na kuwafundisha jinsi ya kuunga Uhuru Kenyatta mkono.